Watariĩ ta rwaro rwa ihiga, naguo ndũgathira tene na tene. Acio oigire ũthamaki ũcio ũgatonywo nĩ arĩa agiginyani, tondũ kuma hĩndĩ ya Johana ũthamaki nĩ wa kũgiginyanĩrwo.
Ũthamaki nĩ wa kũgiginyana. EPC.
Nĩagiginyanire ũthamaki ũcio watariĩ ta rwaro rwa ihiga, rũrĩa matĩĩa-inĩ na meno hinya, naguo ndũgathira tene na tene. Acio oigire ũthamaki ũcio ũgatonywo nĩ arĩa agiginyani, tondũ kuma hĩndĩ ya Johana ũthamaki nĩ wa kũgiginyanĩrwo. Ĩndĩ rwaro thingu nĩmakaheo ũthamaki ũrĩa matũire metagia, ĩndĩ o maheo hinya na ũhoti.
Welcome kwa EPC Inspiration Team, na ni timu nzuri Baba ametujalia.
Amen.
Nataka niseme jambo ambalo niliweza kuliona tarehe 5 mwezi wa 10, wakati ambapo kabla ya vita ya Israeli na Hamas haijaanza. Nilikuwa niliona kwamba kulikuwa na mtu na alikuwa ameoa na alikuwa na mke, na huyo mtu akaenda safari na alikuwa mtu mweusi, na baada ya kwenda safari akakaa muda, naye yule alipokaa muda, kuna mtu alikuja akamhifadhi yule mwanamke kama rafiki yake, lakini alimfanya bibi yake bila kujua kwamba bwana yake atarudi. Ikafika wakati bwana yake aliporudi na akakuta huyu akiwa hayuko, yule mume alikuwa ameenda kutafuta. Sasa aliporudi akarudi kwa mkewe, na huyu mkewe alikuwa ni mke wa watu ambao huwa hawatahiriwi. Na aliporudi akaweza kusema anamdai mkewe, lakini mwenye mke akamwambia, huwezi ingia hapa, maana mimi nimemrudia mke wangu wa zamani. Na aliposema hivyo, basi yule mtu akasema, hapana, huyu ni wangu, wewe ulikaa siku nyingi nikamchukua. Naye akasema, mimi ndiye bwana wake halisi. Basi ikatokea magombano pale, mtu mmoja akatokea akasema, nataka kuwaamua msipigane. Lakini huyu mwenye mke alishika yule mtu na akamchinja na akamuua. Na yule mtu alikuwa anamsihi usimuue. Basi walipokuwa akimsihi hivyo, yule mtu akafa, maana aliuawa. Naye akafungwa na sada nyeupe nyeupe kabisa kutoka juu mpaka miguuni, vile watu huwa wanafunga mtu ambaye amekufa kama desturi zamani ya Wayahudi. Na alipomfunga nikaona ametokea mzungu moja, na nikamuona the retired president Uhuru Kenyatta, na pia nikamuona Rais William Ruto ambaye tuko naye na nyakati hizi. Nao wakakuja wakajionea yale maneno, na walipojionea hakuna kitu walifanya, kwa sababu hawakuingilia hilo jambo, maana walijua halisi ni nini kinachotendeka. Sasa yule mtu akashikwa akawekwa, ikasemekana aende afanyiwe postmortem. Basi wakaingia kwa gari wote wawili, na wote wakaenda, huku marais hao wawili, the retired president na yule yuko pale ambaye ni current, wanaangalia, lakini hakuna kitu walifanya. Ndipo hiyo tarehe 7 hiyo vita ikaripuka ya Hamas na Israel, na iliporipuka hiyo mauaji ikaanza kutendeka na watu wakaanza kuangamia na kufa. Kwa hivyo ningetaka kusema kuhusu jambo hili, niwaambie wazi, alafu kwa sababu jambo hili linatendeka, mke huyo anawakilisha Yerusalemu, huyu ambaye anakuja kumdai ni wake, Ambaye mume halisi wake ni Masihi ambaye amemrudia, na yule mume ambaye si halisi ni huyu Muhammad ambaye amekuja kumdai. Na ndio maana maandiko yanasema vizuri hapa katika 12 Zakaria na mstari wake wa pili nasema, angalia mimi na ufanye Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote, tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa Yerusalemu. Tena itakuwa katika siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu na kabila za watu wote. Watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake. Kwa hivyo habari za Yerusalemu na Israel hakuna mtu anaweza kuzitatua isipokuwa ni Bwana peke yake. Ndiyo maana wafalme wa dunia wanajaribu kutengeneza vita, lakini wameshindwa, kwa sababu ni jambo limetoka kwa Bwana, maana ni siku za mwisho. Mume halisi amerudi kuitambua na kuishika Yerusalemu ambayo niko katikati ya dunia. Na pia nikaona jambo lingine, nikaona kwamba Iran watarusha bomu katika Israeli wakati huo, na nikaona mwisho wake watapigwa na watarusha bomu la sumu la nuclear, ambalo nuclear imesemekana katika Umoja wa Mataifa mtu asiwahi kutumia silaha hizo, lakini kwa sababu yeye ana kiburi atalitupa, na hapo hapo litakuwa hatari sana na vita itakuwa nyingi katika dunia. Ndio naona saa hizi mambo haya yanaandaliwa, kama nilivyosema, ni Harmagedoni inatendeka. Na mkumbuke miaka iliyopita 1967 Waisraeli waliweza kushinda ile vita. Hata saa hii hawawezi kushindwa, bado watashinda. Na mwisho wake, baada ya kushinda hizo vita, wataamka, watachochea mtu anaitwa Mrusi ili akuje. Na nilipomuona akileta helikopta juu ya Israel, akaleta helikopta moja kubwa sana ambayo ilikuja na tukaambiwa kila mtu, maana mimi nilikuwa huko, tukaambiwa kila mtu afunge simu yake, maana itatumia simu kulipua watu na kuangamiza. Kwa hivyo hii vita ipo na Israeli atakuwa mshindi, na mwisho wake Mrusi atakuja kuwasaidia hawa watu ambao wanazunguka nchi za Israeli, na mwisho watashindwa, na vita ile itakuwa ni kali na itakuwa ni Harmagedoni, na yeye pia atashindwa, na Israeli itakuwa ndio mwenye ushindi, maana Masihi anakuja juu yake. Huu ni ufunuo unaoendelea mpaka saa hizi, na tutazidi kusema kama vile Bwana ametufunuliwa. Kwa hivyo ningetaka kusema mbarikiwe sana, kwa sababu ni ufunuo utokao kwa Bwana, na Bwana atazidi kutufunulia na kutuambia. Karibu.